Kumekuwa kuna tatizo na sintofahamu zimekuwa zikitokea hasa kwenye masuala ya kuleta siasa misibani. Hichi ni chombo kipo kisheria kwa maana ya baraza, na leo nimepewa nafasi ya kusemea hapa, na kwa sababu kumekuwa kuna viashiria vingi vya kupotea kwa amani katika masuala haya, na mara nyingi nimekushirikisha Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo naomba niwaambie na waheshimiwa madiwani, tunapokuwa tumefiwa sio sehemu ya kuleta siasa, sio. Tunapokuwa tumefiwa, sisi Waislamu tunaamini msiba ni mawaidha tosha. Yaani wewe ukiuona ule msiba hautakiwi kuambiwa kitu kingine chochote, kwa sababu wewe fikiria na wewe next will be there. Lakini watu wanabadilisha kwa sababu unajua kuna zile mbegu zingine ambazo huwa zilitupwa kwenye majabali, hata ufanyaje haziwezi kumea. Sasa nimesema shughuli zozote za swala la misiba itaishia nyumbani. Tangaza michango, sijui nini, sijui rambirambi, sijui chochote nyumbani. Tukifika makaburini kule tunazika, na ni swala la shehe au la mchungaji na mwenye msimamizi sijui mkuu wa familia, kama anatangaza, jamani, tukimaliza hapa kuna kunawa maji. Vitu vyote viishie nyumbani kiutaratibu. Kama una rambirambi yako usipeleke kule makaburini. Kama una rambirambi yako peleka nyumbani. Na mimi naamini hata vitabu huwa vinakuwa vimewekwa pale. Kumekuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani inapokuwa vinaachwa hivi vitu vinaelea. Lazima tukae kwenye system. Hatuwezi tu kuwa tunaenda shagala bagala.
Hili jambo ni sahihi kabisa, kwa sababu watu wanaona wakienda makaburini, akipewa nafasi kule makaburini, badala sasa ya kupeleka tu michango kama labda tumechangia ni kitu fulani kiende tu kwenye mchango, wanaanza kuweka siasa zinakuwa nyingi nyingi kwenye misiba, wakati kitu hicho sio kizuri.
Sababu sasa misiba badala ya kuweka huzuni na kufariji, tumekuwa kama ni furaha ya kushangilia vyama vyetu. Hata michango baada ya vyama kuchangia visiende kutangaza, ndio vinahamasisha sana kelele kwamba labda CCM imetoa hiki, wanashangilia, Chadema imetoa hiki. Ile ni uchochezi. Iwe kimya, kama mtu umechangisha tumpe mfiwa. Chama cha Chadema kimechangia, tunakabidhi. CCM imechangia, tunakabidhi. Mimi nafikiri kwa kauli ya DC ni kauli nzuri, lakini itaiweka mji wetu mzuri ili tusiwe na vurugu tena kama hizi za awali zilizokuwepo miaka iliyopita.
Wananchi waelewe, kimsingi siasa hazikwepeki, lakini tunahitaji siasa zenye faida kwa wananchi. Hatuhitaji siasa zenye magomvi. Mji wa Tunduma tumeshazoea na huu mpango wa kutangaza fedha za michango kwa maana rambirambi misibani ni jambo ambalo kimsingi lilianzishwa na Chadema, ndio walioanzisha mtindo wa kuchangisha na kutangaza fedha iliyopatikana. Lakini baada ya kuona kwamba jambo hili ni zuri, wenzetu na wenyewe vyama rafiki wakaiga kwamba huu mtindo ni mzuri. Wananchi wanaochangishwa pale fedha wanapaswa kujua fedha zao walizochangia ni kiasi gani. Maana huwezi ukachangisha fedha za watu alafu kazipeleka kimya kimya kwa mfiwa. Uaminifu unakuwa mdogo. Unamwaminije huyu mtu kwamba fedha aliyopeleka ndio ile ambayo umewachangisha wananchi? Kwa hiyo kimsingi liko hivyo kwamba sisi, yani kwa maana ya vyama vikishachangisha michango yao au vikundi mbalimbali wakishachangisha ile michango ya rambirambi, wanakwenda kumkabidhi mfiwa kwa maana ya kuitangaza fedha. Lakini jambo ambalo alikuwa anazungumza Mheshimiwa DC hapo ni kwamba matangazo yaishie nyumbani. Na mimi nimeona hilo ni jema kabisa, ni kwa maana ya kwamba kwa sababu makaburini wanakuwa na wamechoka, watu wengine wanataka tuzike haraka haraka rudi majumbani, hakuna sababu ya kuwa na mtiririko mrefu wa matangazo. Tunapotoka nyumbani pale, kabla tujaga mwili wa marehemu kwenye matangazo pale, wenye rambirambi zao, vyama vya siasa, vikundi wamalize michango yao. Baada hapo wakishamaliza michango tunakwenda tunazika. Tukimaliza mazishi kule tunamwachia kama ni imamu, shehe au yupo askofu pale au mchungaji, wanamalizia ibada, masuala ya mashahada na nini, wananchi wanarudi msibani. Kwa hiyo mimi nafikiri imekaa vizuri na wala mimi siwezi kupingana nalo. Mbaya ambalo tunalikataa sisi ni kwamba huwezi ukazuia watu wasitoe rambirambi kwenye msiba, kwa sababu tunaamini mtu anapokuwa amefiwa kuna mambo mengi yanayotakiwa pale msibani. Ile michango midogo midogo ambayo anaipata inamsaidia pia kuendesha msiba. Kwa hiyo ni utamaduni wetu ambao tumeuzoea kama Wanatunduma, kwamba hiki ni kitu ambacho tumekizoea kwamba kuchangisha rambirambi na kumkabidhi mfiwa ni jambo ambalo nafikiri limezoeleka. Lakini mambo yanayoendelea huko mtaani mpaka viongozi wa dini wanaanza kuingilia kati, watu wana michango yao ya rambirambi, unafika kiongozi wa serikali, umemaliza matangazo yako, hutaki kuruhusu watu watoe rambirambi. Kimsingi bwana, kwa hujawatendea haki wale watu ambao wana Mikononi. Lakini pia nimejaribu kuzungumza hapo kwamba mwenye mamlaka na msiba ni mfiwa. Yaani hawezi akasema mwenyekiti wa mtaa na mamlaka na msiba, hapana. Mfiwa ndo mwenye mamlaka. Yaani mimi nikifiwa naweza nikamchagua mtu yote kwamba naomba usimamie msiba wangu. Kwa taratibu zote atazisimamia yeye. Swala la matangazo ya kiserikali na nini linabaki pale pale, ambao nafikiri aliasi jambo lolote. Kwa nafikiri mimi niendelee kuasa tu kwamba masuala ya siasa misibani tusiyakuze kwa maana ya kuzuia, kwa sababu unapozuia unaendelea kukuza jambo. Yaani jambo ni dogo lakini unataka kulifanya likawa kubwa. Tuwaruhusu watu watoe fedha zao kwa maana rambirambi, hakuna kitu chochote kitakachotokea kwenye misiba.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.